You hear me?
Usitetemeke, sijui kumeingia nani hapa kwa kanisa.
Don't tremble at them. I don't know who has come to church now today, a big person like this one.
Ndio hapo basi wanasema sega nguo yako.
Now, to that end, now you know you should set yourself.
Hata suruali unaifanya unageuza kwa ndani hapa kuja kwa nje.
In fact, your trouser, you tighten your trouser very much.
Lengo wataka hii roho iokoke hii.
You want this man to be saved, this spirit to be sold.
Maana ikienda jehanamu damu yake inadaiwa kwako.
Because if it goes to hell, your blood will be demanded for the sake.
Na Biblia inasema ole wake azuiaye upanga wake usimwage damu.
And the Bible says, woe unto him hindering his soul not to shed the blood.
Hapo ndio noa upanga wako kabisa, chinja.
That's why you sharpen your sword and slaughter down.
Kuchinja maana yake wasema kabisa hiyo kweli.
Slaughtering meaning you say the truth.
Na watu kama wale wakija kwako wanaanza kutanguliza kwanza bahasha, shika hii.
And such a people, when they come to you, they normally come with a parcel, an envelope for you, you know.
Lakini wajua bosi ameanza kuwa na naona kazi yangu iko hatarini.
You know the boss, my work is at risk really.
Ili usimwage damu.
Lest you shed the blood.
Muulize, je, tangu upate kazi mkeo yuko hapa ndani ya moyo wako?
Ask him, from the time you employed, is your wife in your heart anymore?
Utaona nafunga funga macho.
You'll see him winking and winking.
Ukiona nafunga macho ndio simama hapo kabisa.
When you see him winking, you repeat the same.
Hiyo bahasha ichukue, weka huku.
Take the envelope, pack it.
Tena mwambie sasa, ukiona mambo kama haya umefanikiwa.
Tell him now more than there. When you see such things in him, you prospered.
Watu wakifanikiwa wanaacha heshima kwa wake zao.
When people prosper, they don't honor their wives anymore.
Na Biblia inasema, enyi waume, kaeni na wake zenu kwa heshima, na umpe mke heshima kwa akili ukae naye, tena umpe heshima.
The Bible says, you husbands, live with them according to knowledge. Live with her according to knowledge. Again, honor her.
Ni chombo kinyonge.
This is a weaker vessel.
Ukihuzunisha mkeo, umehuzunisha Mungu, ila aliyekupa kazi utafutwa.
When you grieve your wife, you've grieved God who gave you the job, you'll be fired.
Mungu hataki watu wenye mpango ya kando.
God will never favor you out of your marriage.
Utaona naangalia chini, unajua hii basi ndio.
You will see him facing down. Now you know this is a punch here.
Haleluya!
Amen.
Lakini wewe wachukua bahasha unasema,
But you take the envelope and say,
ni shetani anakuonea wivu ndugu, simama.
the devil is just envious for you. Stand up.
Funga macho.
Close your eyes.
Watu kama nyinyi pepo lazima atawaonea tu.
Such a people,
Maana ndio mnajenga makanisa. Watu kama ninyi, Haleluya. Funga macho ndugu.
close your eyes, brother.
Umemwacha mbichi, nawe utakuwa mbichi, utapata kitu.
You've left him uncooked. You'll also be uncooked. You won't get anything.
Kwa kuacha kumwekea Mungu tumaini.
For not trusting in him, God.
Umetegemea akili zako, fedheha zako wakabidhi wanadamu.
You've depended on your understanding. Your dismay you give to human beings.
Ndio kinasema chuo, nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili yeye awakweze kwa wakati wake.
That's what the Bible says. Humble yourselves under the mighty hand of God, that he may exalt you in his own due time.
Kabidhini yeye fedheha zenu.
Dedicate unto him all your dismay.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaua pamoja na kuridhika
Godliness together with contentment.
ni jambo bora sana.
This is something more precious and worthy.
Kuridhika, roho ya kuridhika, roho ya kuridhika, roho ya kuridhika, roho ya kuridhika.
Contentment. Contentment. Spirit of contentment. The spirit of contentment. The spirit of contentment.
Ndio waona dunia watu wanachinjana, wanauana, na ndio wenye mali.
That's why you see in the world people are killing each other and butchering each other. And these are rich people.
Maana shetani ametia roho ya kutoridhika mioyoni mwao.
Because the devil has given them the spirit of not being contented.
Falme wa mbinguni si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The kingdom of heaven is not meat or drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.